Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah.
Wa Top Level Tz, tukiwa msibani maeneo ya Mikocheni kwenye nyumba ya Babu Tale, ikiwa ndio hapa msiba ambapo leo watu wamekusanyika maeneo haya hapa kuja kutoa salamu zao za rambirambi. Tumeona watu wengi sana wakiwa wamehudhuria hapa, lakini pia wapo pia masta wengi sana ambao pia wamehudhuria hapa, ikiwa ni msiba ambao unaonekana kwamba umewagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wameonekana kuguswa na msiba huu hapa. Tumeona watu mbalimbali wamekuja, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye tumeona ni mmoja kati ya mtu pia ambaye amefika maeneo haya hapa. Sasa kama unavyoona pia ni kwamba kila mtu ana zile kueleza kwa namna yake msiba vile ambavyo umemgusa. Kwa Babu Tale tunafanya tunakutana na mzee wetu hapa naye pia akiwa anaingia maeneo hapa. Mzee, heshima yako.
Nzuri.
Tunakuona na wewe umehudhuria hapa kwenye msiba wa mke wa Babu Tale. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje huu msiba?
Kwanza Babu Tale mimi ni shemeji yangu. Dadake wa kwanza kuzaliwa mimi ndio nimeoa. Na yeye ni akiwa ni last born wa mzee Tale Tale. Yeah. Sasa katika msiba huu kwa kweli tumepata pigo. Unajua tena msiba hauzoeleki. Yeah. Na zaidi ya hapo alikuwa ni mtu wa watu actually, kwa sababu amewahi kwenda kutoa misaada kwenye watoto yatima kama Kulindi huko, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni pigo actually. Yeah.
Mzee wetu umesema kwamba Babu Tale ni shemeji yako, ni shemeji yako. Kwa labda shemeji yako amemuoa huyu ambaye amefariki ni
No. Dadake Tale, first born hapo. Mimi ndio mume wake. Yeah.
Babu Tale mara nyingi alikuwa akionekana akiishi maisha ya mke wake kama kupendana sana. Yaani walikuwa tunaona vitu vingi vikiwa vinaendelea kwenye mitandao. Yaani walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaishi maisha fulani ambao wanaonekana kama waliishi kwenye mapenzi ambayo yalikuwa mazuri sana. Na mara nyingi Babu Tale alikuwa akimzungumzia mke wake kama mtu ambaye anampenda sana kuliko kitu kingine chochote. Unahisi Babu Tale kwa kipindi hichi ambacho baada ya kuondokewa na mke wake ataishije na familia na watoto ambao wale ambao wamebakiwa wakiwa bado wadogo? Unahisi ataishi katika maisha gani kwa kipindi hichi ambacho anapitia kwa matatizo kama haya?
Ni maisha magumu. Ataishi katika hali ya, kwa kweli, hali ya majonzi. Yeah. Ataishi katika hali ya majonzi na unajua tena msiba hauzoeleki. Yeah. Itampa shida kidogo. Itampa shida kidogo actually. Yeah.
Na nani dada yake Babu Tale ambaye umemuoa wewe naye yupo?
Yupo huko ndani.
Yupo ndani.
Eh.
Naye pia anaizungumzia, nahisi ni mtu ambaye atakuwa ameumia sana.
Ameumia kwa sababu alikuwa anajitahidi kila asubuhi kwenda kumwangalia kwa Muhimbili ICU. Yeah.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Mfuatiliaji wa Top Level, bado niko nyumbani kwa Babu Tale maeneo ya Mikocheni nikiwa nazidi kuongea na watu ambao ni ndugu wa Babu Tale lakini pia ndugu wa mke wa Babu Tale ambao wamehudhuria kwenye msiba huu. Kila mmoja akiongea kwa namna yake vile ambavyo ameguswa na msiba huu. Jamaa nyingine. Bro, mambo vipi?
Poa, shwari.
Safi. Tumekuona huko maeneo hapa ya msibani. Tumekuona huko maeneo haya ya msibani hapa kwa Babu Tale kwenye msiba wa mke wake. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje, lakini pia hilo wewe kama nani hapa kwenye familia?
Mimi namfahamu Babu Tale tu kama ni bosi wangu tu.
Kama bosi wako.
Piga mgongoni. Yaani tupate sura yako. Simama kwa hapa. Hapa simama, yaani wewe njoo, wewe simama hivi.
Mimi nije hivi.
Yes. Hivyo hivyo. Hapo sawa.
Ndio.
Mimi namfahamu Babu Tale kama bosi wangu tu ambaye nafahamiana naye kwa muda kidogo. Ndio maana unaniona mazingira haya nipo kwa ajili ya kuhudhuria katika kumwaga shemeji yetu.
Ni msiba ambao unaonekana kwamba umeshika hisia za watu wengi sana. Watu mbalimbali tunawaona wakiwa kila mmoja akiwa anaelezea kwa aina yake vile Babu Tale ambavyo alikuwa akiishi na mke wake. Kwa upande wako unaweza ukaelezeaje hii hali ya hii hali ambayo watu wanaonekana kama kuguswa sana na msiba huu ambao umetokea?
Tumeguswa na msiba kwa sababu tunamfahamu mke wa Babu Tale, tumeishi naye vizuri, hakuna shida yoyote. Manake tunampenda na yeye alitupenda pia, ndio maana unaona mahali hapa tupo kwa ajili ya kumwaga.
Babu Tale alikuwa ni bosi wako kwenye upande gani? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unamfanyia kwa Babu Tale?
Ni vitu tu tofauti tofauti ambao long time kidogo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umekuja kumuona baada ya tatizo hili ambalo limetokea.
Baada ya tatizo hili kutokea.
Unaweza kumwambia nini Babu Tale kutokana na kipindi hichi kigumu ambacho anapitia sasa hivi?
Kwa kipindi hiki alicho tatizo liweza kumgusa ni tatizo kubwa kwa kuondokewa na mkeo, lakini kikubwa tu awe mvumilivu. Kikubwa kuwa na uvumilivu tu ndio inahitajika.
Babu Tale awe na uvumilivu. Ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria, watu wa karibu ambao wanamfahamu vizuri Babu Tale, kama ameeleza ni bosi wake ambaye alikuwa akifanya naye kazi baadhi na baadhi. Kwa hiyo sasa, ili mradi uweze kupata update zote kwa wakati zaidi, zidi kukaa ndani ya Top Level TZ, tutakuletea update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mjama mkali. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.